Naam, alhamdulillah. Ndio tuko katika nasoma katika mlango huu wa babu ad-da'awa wal bayinat, babu ad-da'awa wal bayinat ni mlango unaozungumzia madai na ubainifu. Katika hadithi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yu'ta an-nasu bida'awahum la adda'a an-nasu dima'a rijalin wa amwalihim walakinna al-yamina ala al-mudda'a alayhi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhu juu yake pamoja na baba yake, anasema law yuta an-nasu bid'awahum, lau kama watu wangelipewa au kama watu watapewa kulingana na madai yao, la addaa nasu dimaa rijalin wa amwalihim, basi watu wangelidai damu za watu na mali zao. Yani kwamba mtu akitaka tu anapewa, anataka, basi watu wangedai mpaka damu za watu, kwa maana wangetamani kutoa roho za watu wapewe haki ya kuzitoa, na pamoja na mali zao. Walakinna al-yamina ala al-mudai alayhi, lakini kiapo kinampasa anadaiwa, yule mshtakiwa, yeye ndo anayepaswa kiapo. Muttafaqun alayhi. Walbayhaqi biisnadin sahih albayinatu ala almudai walyaminu ala man ankara. Yeye anasema mdai, yani yule anayedai, yeye anachotakiwa kutoa ni ubainifu kwamba ile ni haki yake, na kiapo kinampasa yule anayekana kwamba wallahi mimi si kweli anachosema huyu bwana. Kiapo kinampasa yule, hakimpasi huyu. Lau kama ingekuwa tu mtu akitaka anapewa, anataka anapewa, basi wangetaka watu mpaka roho za watu, wangetaka damu za watu, maana yake ndio taka roho za watu na mali zao walitaka wazichukue vile vile. Lakini haki kishakuwa mtu ni yake na wewe umeitaka, takiwa yeye atatoa ushahidi kuonyesha kwamba haki yangu, lakini wewe unaing'ang'ania kusema ni yako wakati huyu ana ni haki yake, utatakiwa uwape. Na katika hatari za kuwapa, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwamba mwenye kuwapa katika kuichukua haki ya mtu hana makazi siku ya Kiyama ila motoni.
Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arada ala qaumin al-yamin fa asra'u fa amara an yushama bainahum fil yamin ayyuhum ahlifu, rawahu al-Bukhari. Anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aradha ala qaumin liyamin, aliwaambia watu fulani waape. Aradha ala qaumin alyamin, aliwaambia watu fulani waape. Fa asrau, basi wote wakakimbilia kuapa, wallahi haki yangu, wallahi haki yangu. Fa amara an yusahama bainahum fil yamin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha ipigwe kura miongoni mwao yule atakayeapa yamin, kama mmoja ndio aape, mmoja ndiye aape, mmoja awe ndiye anayedai, mwingine awe ndiye anayedaiwa, na ionekane kwamba sasa yeye anakanusha, alafu yule anayeonesha anakanusha, basi yeye ndio awe na hapo. Hawaapi wote wawili. Ikiwa wanasema mali hii ni yangu, mtu mwingine akaja akasema hii mali siyo yako, mali hii ni yangu, basi yule ambaye amekuja kuichukua akidai ni yake, wakati tayari kuna mtu anaimiliki, yule anatakiwa aape kuhakikisha kwamba ni kweli anachokisema. Huyu ambaye anayesema ni yake, huyu ambaye anaimiliki sasa, huyu atakiwa atoe ushahidi kuonyesha ni yake. Na yule anayekuja akasema sio yake ila ni yangu mimi, huyu anatakiwa aape. Wa Nabi Umama Al-Harithi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man iqtata haqqa mri muslim biyaminihi faqad awjaba Allahu lahu nara. Kwa nini? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayechukua mali ya mtu mu'min, Mtume anasema man iqtata'a haqqa mri'in muslim, atakayechukua haki ya mtu Muislamu akaichukua biyaminihi, kwa kiapo chake, kwa sababu yule anayeapa akikubali kuapa anaachiwa, lazima hukumiwe hivyo. Ukikubali kuapa unaachiwa. Sasa atakayechukua mali ya mtu Muislamu kwa kiapo, lakini kiapo chenyewe kikawa ni cha uongo, faqad aujaba Allahu lahu nara, Allah amemuwajibishia moto. Yani afanye amali atakapofanya, lakini huyu ni mtu wa motoni. Apambane atakapopambana, lakini huyu ni mtu wa motoni. Madhali haki amechukua si yake na ameapa, umemfanya Allah kuwa shahidi. Maana ukiapa, maana yake umemfanya Allah kuwa ndio shahidi kwa uongo. Umemfanya Allah kuwa shahidi kwa uongo, basi huna isipokuwa moto. Wa harama alayhi aljanna, na Allah ameshamharamishia mtu huyo pepo. Faqala lahu rajulun, akasema mtu mmoja, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, je, hata kama ikiwa ni kitu kidogo? E mjumbe wa Allah anamuuliza, hata ikiwa ni kitu kidogo tu ya Rasulullah. Qala wa in kana qadiban min arak, akasema hata kama ni kipande cha mswaki. Kiapo, hata kama wa in kana Qadhiban min araq, hata kama ikiwa ni kipande cha mswaki umeapa, wallahi wabillahi, hii ni haki yangu mimi, ukapewa kwa kiapo, kwa kumfanya Allah ni shahidi, haramu kuingia peponi. Kwa hiyo msirahisishe sana mambo watu, silichukulie wepesi wepesi tu kwa hapa hapa tu. Kwepa kama umeona kuna pengine hata angalau baadaye unaweza hata ukabadilika ukarejesha haki ya watu, lakini ukiingia kwenye kiapo bwana, wanasema imekula kwako hiyo, haina namna. Ukishawapa kwa Allah haina namna. Na sijaona kama kuna toba yaliye hapa katika hali ya kudhulumu. Maana yake ukishaapa ndio basi. Viapo vya ujinga ujinga vile, viapo nini vile vina kafara, funga siku tatu, siku saba, siku tatu funga basi. Lakini viapo hivi unachukua haki ya mtu kape, hiyo bwana ndio basi. Na sahaba aliuliza kuonyesha ukubwa wa hukumu. Hukumu ni kwamba huyu mtu lazima anaenda motoni. Sasa swali linakuja, sasa motoni jamani, hata ikiwa ni kitu kidogo? Akaambiwa naam, hata ikiwa kipande cha mswaki. Maana kipande cha mswaki inaonekana ni duni sana, kitu kidogo tu, unaweza mtu akavunja tu pale mti, maana miti miswaki ni ya miti ya wakati huo, unaweza kuvunja. Kaambia hata huo, kaambia hata kama ikiwa ni kipande cha mswaki. Madhali amefanya Allah kuwa shahidi, alafu kumbe ni uongo, hana makazi ila motoni, na kuingia peponi ni haramu. Na anil Ashab ibn Qais anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man halafa ala yaminin yaktati' biha mala mri'in muslim huwa fiha fajirun laqiya Allahu wa huwa alayhi ghadbanun, muttafaqun alayhi. Katika hadithi iliyopokelewa ni Ash'ath bin Qais, radhi za Allah ziwe juu yake, amesimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sema man halafa ala yamini, atakayeapa yamini, yaktati biha mala mri'in muslim, kwa ajili ajikatie mali ya Muislamu, huwa fiha fajirun, ilhali anafanya ubaya kwa yamini hiyo, laqiya Allahu wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Allah ili hali amemkasirikia. Chunga haki za watu, chunga haki za watu, usiape kwa kudhulumu haki ya mtu, usifanye ni mepesi tu, itakugharimu, utapoteza hadhi yako akhera. Aliyefanya makosa tu ana nafasi ama aadhibiwe kisha aende peponi, ana nafasi ya kusamehewa kwa makosa yake, ana nafasi bado mbele ya Allah. Lakini aliyeahidiwa adhabu kiasi kwamba haina msamaha, manake amepoteza kila kitu. We muumini, ukifanya makosa yoyote yale, makubwa kwa madogo, madhali hujafanya shirki, madhali hujafanya shirki, Hujatoka katika Uislamu, hujafanya shirki, umekufa ukiwa ni Muislamu, uwe umefanya madhambi utakapofanya, hukumu inabaki kwa Allah. Ama kuingia peponi ni lazima utaingia. Sasa utaingia kwa staili gani? Hilo ndio linalobakia. Aliyekufa ni Muislamu, amekufa akiwa Muislamu mu'min, lakini ndani ya Uislamu wake kafanya makosa makubwa kwa madogo, peponi ataingia, ila ataingia kwa staili gani? Hapa ndio ambapo mtu anapotakiwa kupapigania. Kuna watakaoingia peponi moja kwa moja pasi na hesabu, kuna watakaoingia peponi baada ya hesabu, kuna wataingia peponi baada ya misukosuko mingi, na kuna watakaoingia peponi baada ya kuadhibiwa kwa kiasi, kuna watakaoingia peponi baada ya kuadhibiwa sana, lakini alimradi mwisho wa yote ataingia peponi. Sasa alimradi umekufa ukiwa ni muumini, ukiwa ni Muislamu, ila una makosa. Ukifa kafiri, ukifa mushrik, huna hesabu ila ni motoni. Yaani vyovyote itakavyokuwa ni motoni tu. Umekufa na kiapo, yani maana yake ni kwamba wewe ni lazima uingie motoni. Kiapo cha uongo lazima, yani ile nafasi ya kusamehewa sasa inaondoka, kwa sababu lazima uingie motoni. Umemfanya Allah kuwa shahidi katika hali ya uongo, lazima uingie motoni. Wakati ulikuwa na nafasi wewe, pengine ungekanusha tu, ukatafuta njia nyingine ukaliepuka tu, basi ulikuwa na nafasi wewe hata ya toba, kusamehewa na nini, akaisha. Lakini kitendo cha kumfanya Allah kuwa shahidi, umejiingiza katika ugomvi mkubwa na Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana katika kuthibitisha. Hatusemi kwamba watu hawakosei, watu wanakosea na wataendelea kukosea mpaka kila mmoja wetu roho imtoke, kwa sababu ndivyo tulivyoumbwa. Utafanya mema, lakini kuna mahala utakosea. Hivi ndivyo tulivyoumbwa. Yaani ukamilifu wako wewe ni makosa. Yaani ukiwa huna makosa unaifanya, maana yake wanatuambia kwamba wewe unaweza ukafikia nafasi, maanake hakuna asiyekosea ila Allah. Na kauli hii inatuonyesha kwamba makosa yapo kwa kila kiumbe, ila makosa ya viumbe na viumbe yanatofautiana. Binadamu makosa yake mtihani ni makubwa zaidi. Hakuna asiyekosea, hakuna ambaye anatoka katika nafasi ya kukosea isipokuwa Allah. Sasa cha msingi ni tauba, istighfar na kujitahidi kuyaepuka yale makosa unayoweza kuyaepuka. Jitahidi, lakini usijione kwamba wewe ni katika wa kipekee kwamba ambaye hutokosea. Hapana, lazima utakosea, ndio ulivyoumbwa. Hata lile unalolifanyia umakini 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 umakini, mwisho kuna sehemu unakosea. Ah, nimekosea. Hukukusudia kukosea, lakini kwa sababu ndio ulivyoumbwa ushakosea. Ndivyo tulivyoumbwa, lakini tujitahidi kuchukua tahadhari. Baya ni haya ambayo sasa fika mahala kwamba unatahadharishwa kwamba ukoseaji huu hatari yake ni kubwa zaidi. Kukosea kwa kuwa kafiri, kukosea kwa kuwa mushrik. Hizi tiba tiba tunazokwenda, wakati mwingine unaweza ukaenda ukajikuta mambo mengine yanakwenda ushirikina unaingia, na mwingine akajitangaza hivyo kisunasuna, lakini ukifika mambo yanafanya ukuta ushirikina umo. Akaandika andika hivi, kaandika andika hivi, afu mwisho anakuambia wewe ushayaona matatizo yako. Umeona vipi? Ah, nimeona. Unajua mambo mengine elimu haya. Nimeona. Ah, huyu anakuingiza katika tatizo.
Kuna kuona na kuna kufahamu. Kufahamu, umenieleza nimefahamu, nimekuhoji nimefahamu. Kwa jinsi mazungumzo yako yalivyo, ninavyokuhoji napata ubainifu wa hali ya tatizo na ukubwa wa tatizo, napata ufahamu ambao unanisaidia kujua nikufanyeje, nikusaidie vipi. Na kuna kuona kule kunakosemwa, si kuona kwa jicho hili, kwa maana ni kuona katika hali ya ghaibu. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Sasa yule atakayejichukulia nafasi hii, mlango huu akauingia, akajifanya na yeye ni miongoni mwa wanaoweza kuzijua hizo ghaibu, huyu ameingia katika shirki. Sasa hayo mapito pito ya watu kwenda tukatibiwe tukatibiwe, lakini ukiuona mlango huo unausogelea huko, kunja shuka yako mbio, sio kaingia katika balaa kubwa zaidi. Inshallah.